Angela Gombanila ni mtumishi kutoka Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania, na kwa kama ambavyo niliongea jana ya kwamba leo niliahidi kwamba tutashinda, na timu ya wanawake tumekuwa na wapinzani wetu ambao ni wekezaji, na tumevuta mivuto yote miwili kwa ushindi wa kuwaburuza. Kwa hiyo hii hali tutaendelea nayo mwanzo mwisho. Yeyote atakayekuja mbele yetu atakuwa ni halali yetu. Tunaendelea kushinda na tutashinda na tutashinda mpaka mwisho. Kwa hiyo niwaombe watazamaji na washangiliaji waendelee kuja. Tumesheria Sports Club ni timu bora, ni timu yenye uwezo, ni timu yenye hali, ni timu yenye nguvu. Hakuna ambacho kitapita mbele yetu tutakiacha, tutavuta mpaka kieleweke.
Kwa majina anaitwa Vestina Sai, ni mchezaji Tume ya Kurekebisha Sheria. Tunamshukuru Mungu tumeshinda timu ya wanawake na timu ya wanaume, na sisi wanawake tumecheza na timu ya wanawake kutoka Wizara ya Uwekezaji. Tunaamini tutashinda na tunatarajia kushinda, maana tumekuja kwenye mashindano na ushindi ni lazima. Tunamshukuru Mungu kwa sababu idadi imekamilika ya wachezaji na mpaka tuna reserve tofauti na miaka mingine. Hiyo inatutia nguvu sana sana sana.
Ismail Yatibu ni mchezaji wa timu ya Kamba kutoka Tume ya Kurekebisha Sheria. Awali ya yote, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uzima, na asubuhi hii tumeingia kwa ajili ya kushindana na wenzetu wa Bunge. Tulijiandaa vizuri kikamilifu chini ya makocha wetu. Kwa hivyo tumeingia mchezoni, wapinzani wetu walishindwa kutokea. Lakini ikumbukwe mwaka juzi tulipangiwa na Bunge pale pale mjini Iringa. Ni timu ambayo tulichuana nayo na tulipambana nao kweli kweli. Walitutoa kwa maana ya kutuvuta, lakini mwisho wa siku walikiri uwezo wetu, na wakati ule tulikuwa hatuna sabu na tulikuwa wanaume wachache sio wa kutosha. Kwa hiyo this time tulikuwa tumejiandaa kweli kweli ili tuweze kuwaonyesha kwamba siku zile au wakati ule ilikuwa ni bahati. Lakini nadhani na wao kwa taarifa ambazo wamezipata na mcheche ambao wameupata, kwa kweli wapinzani wetu hawa hawaweza kutokea. Kwa hiyo matokeo yake tumepata ushindi wa pointi 3. Tunasubiri sasa wapinzani wengine kwa hatua nyingine ili tuweze kuchuana nao.
Naitwa Mzee Athman Pemba kutoka Tume ya Kurekebisha Sheria. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku yetu ya leo. Hakika imekuwa siku njema na siku nzuri. Tumeweza kushinda mechi zetu zote mbili, kwa maana timu ya wanawake imeweza kushinda na timu ya wanaume imeweza kushinda. Kwa timu ya wanaume tulikuwa tunacheza na Bunge, na kwa kihoro na wasiwasi wenzetu wa Bunge wameingia mitini. Lakini hiyo haitoshi sisi kubweteka. Hakika tutaendelea kufanya vizuri kwa sababu tunajiamini, tuna hari pamoja, tuna malengo. Hakika michezo inayokuja tutafanya vizuri. Timu iko vizuri, vijana wako vizuri.